Na leo tuna kitu pengine ulishawahi kusikia ama ni mara ya kwanza unasikia kupitia Mamamia. Unachohitaji kutoka kwako ni utusikilize kwa makini, na kama utakuwa na swali lolote tutapokea simu baadaye.
Nafikiri itakuwa ni njema.
Yes. Tutapokea simu kama utakuwa na swali basi majibu yatapatikana. Kama utahitaji maelezo mengine ya kutosha, ufafanuzi utayapata.
Ufafanuzi,
Nikwambie tu kwamba hapa studio tupo na Madam Irene Kilumanga. Huyu ni mke wa Balozi Kilumanga.
jina sio geni hili.
Ehe, na Madam Irene Kilumanga yeye ni mwanzilishi wa taasisi ya Lupus Tanzania. Ehe, Lupus Tanzania ni taasisi inayojishughulisha na nini ama lupus tu ni kitu gani? Utamsikiliza Madam Irene Kilumanga, atakwenda kuelezea vizuri tu na utapata kuelewa. Lakini hajaja peke yake, ameambatana na Mr. Lord Resley ambaye yeye ni katibu mtendaji wa taasisi ya Lupus Tanzania. Jamani, karibuni sana kwenye Mamamia ya EastAfricaRadio.
Asante sana.
Asante sana.
Thank you for having us.
Mnajisikiaje? Mnajisikia vizuri? Mi nimefurahi kukuona Madam Irene siku nyingi, long time kwa nakuona tu mbalimbali.
Sana mno. Hata mimi Yusta.
Mimi ni Rita, huyo ni Yusta.
Yeah.
Sasa
Oh, Yusta na Rita, yes.
Yeah. Na Rita. Kama vile vinaendana fulani, haviendani.
I know. No, but you look like sisters.
Rita, asi Rita Yusta.
Anasema anatuchanganya, we look like sisters. Of course we are.
Yeah.
Lakini Yusta, kabla hatujaanza kuzungumza, naomba
Of course you do.
Naam.
niwakumbushe Watanzania wale ambao mmeshiriki kwenye kampeni ya Mama la Mama.
Ndio. Kwa msimu wa pili.
Jamani, at any time, kwa sababu tunapozungumza Dadas ya EATV iko hewani. Kwa hiyo wakati wowote kwanza hivi sasa atatangazwa mshindi aliyeibuka kidedea kwenye Mama la Mama 2022.
Ndio. Yule mshindi
Sijui ni nani jamani ambaye ataondoka na mazawadi kama yote kutoka DStv Tanzania, UTT AMIS kwa kushirikiana na Poa Supermarket na Atsoko. Mimi mwenyewe pia nina shauku, kwa hiyo subiri muda wowote kwanza, usiondoke pembeni ya runinga yako hapo hapo.
ya kujua ni nani. Na tukukumbushe tu kitu kimoja kwamba mshindi ambaye anakwenda kutangazwa leo kupitia Dadas ni yule ambaye stori yake imegusa.
Ndio namuona mwanne sijui ndo anataka kutangaza.
Stori yake inaaminiwa kwamba itakwenda kuleta mabadiliko katika maisha ya mwanamke mwingine ambaye muda huo anaifuatilia Dadas ya East Africa TV, lakini wewe ambaye pia unaisikiliza Mamamia kupitia EastAfricaRadio kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau chaneli yetu ya YouTube. Sasa tunakwenda moja kwa moja kwa Madam Irene Kilumanga ambaye yeye ni mwanzilishi wa taasisi ya Lupus Tanzania. Kwanza tunataka kufahamu lupus ni nini? Ni kitu gani hiki ama ni aina gani ya maua au ni aina gani ya chakula? Karibu sana.
Kweli kila mtu ana mapicha picha yake, unajua eh?
I know, watu wengi hawafahamu huu ugonjwa.
Ni ugonjwa?
Ni ugonjwa, ni ugonjwa. Kuna magazeti yaliandika ni ugonjwa mpya wa ajabu, especially alivyofariki yule daktari bingwa Onesmo Zablon Mhewa wa taasisi ya moyo Jakaya Kikwete Cardiac Institute.
Naam.
Ndio.
Lakini mimi nimekuwa diagnosed tangu 2007 na nilikuwa hospitali kama miezi 3 hivi, hawakujua ni kitu gani. Baada ya kama wiki mbili na nusu hivi au tatu ndo jopo la madaktari walikaa asubuhi kama kawaida wakaniambia, maanake mimi nimegundulika Uingereza, na namshukuru sana sana baba yangu mzee Joel Mabiba kwa kunipeleka kusoma Uingereza, kwa sababu isingekuwa hivyo nisingejulikana.
Okay.
Usingejua.
Yeah. Kwa hiyo mimi nimejulikana na ugonjwa kule, na watu wachache ambao tumejijua na tuna support group hapa, wote tumejulikana nje ya nchi. Kuna mtoto wa best friend wa balozi Leslie Mambo anaitwa Debra, naye pia alisoma hapa, akawa anaumwa, anaenda kwenye different hospitals, anapewa different diagnosis, lakini alivyomaliza high school akampeleka kusoma Malaysia, kule ndo aligundulika kwamba ana lupus na yeye. Sasa huu ni ugonjwa ambao watu wengi bado hawafahamu. Na tulikuwa frustrated sana. 2007 nilipopata nafuu, nikarudi nyumbani. Kuna dada zangu Jessica na Lilian walikuja kule kunisaidia na mama yangu Rose. Mungu akanisaidia nika survive, lakini hata nilivyotoka baada ya miezi 3 bado nikawa in and out of hospital. Basi lakini nikang'ang'ania kurudi nyumbani, na maanake nilikuwa nimeshachoka, nikaanza kuwa frustrated na depressed. Wakawa wananipa weekend leave Yani mamangu asaini kwamba naondoka hospitali jioni Ijumaa naenda nyumbani nikaa na watoto kwa sababu watoto wangu walikuwa bado wadogo, Louis na Alex.
Ndio.
Halafu Jumapili saa 12 niwe nimeripoti ya hospitali huko kwa Uingereza.
Hospitali huko kwa Uingereza huko. Ndio.
Na usiporipoti wakasema wanaweza wakaripoti to the police and London ambulance.
Kwa nini ilikuwa hivyo?
Wewe mimi nikasema ninayeumwa ni mimi, kwa nini unitie? Wakasema kumbe kwenye nchi za wenzetu to put yourself in danger ni
Ni kosa.
Ni kosa.
kosa. Ehe.
Oh.
Kabisa. So cut the long story short, manake tunawana wasidhani kama nitamaliza na story ndefu sana, manake I've been through a lot. Tukaja nyumbani 2008, tukaenda wizarani pale, hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anajua kuhusu ugonjwa kabisa kabisa.
Wa Lupus.
Halafu kingine cha kusikitisha ni kwamba hakuna hata mtu anayefanya anataka ajue ni kitu gani.
Ajue.
Kwa hiyo basi tukakaa tu hivyo, tumekuwa tuna raise awareness wenyewe kidogo kidogo tu hivyo. Come 2015 tukaenda tena pale wizarani tukaongelea ugonjwa, ndio kuna msichana mmoja akasema, "Ah, mimi lupus nimewahi kusikia, kuna mwenzenu ambaye ameharibika sana uso." Oh, ndo tukasema Hajrat yeye ana lupus ya ngozi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna systemic lupus erythematosus ambayo ndo naishi nayo mimi, inavamia vital organs. Vital organs ni nini?
Yaani tuseme vile viungo vya
Ni ambavyo ni figo, kidneys, moyo, ngozi, ini, na nyingine inakwenda mpaka hata kwenye brain.
ini.
Oh.
Lakini sasa ndio maana watu wengi kama sisi unakuta unaumwa hata kuamka asubuhi ni shida kujivuta. Ni ugonjwa ambao kama hauna familia au mume anayeelewa, si ndio Lloyd? Wanaweza kaona tu huyu mvivu huyu, anajifanyisha tu.
Anajifanyisha.
Alafu ni ugonjwa ambao umejificha, dalili zake zinafanana kama na magonjwa mengine.
Kabla ya kuendelea mbele hapo, msikilizaji ambaye sasa hivi anasikiliza Mamamia kupitia EastAfricaRadio anajiuliza, huu ugonjwa ni kwa kuambukiza ama huu ugonjwa ni unatokana na kitu gani hasa?
Ugonjwa hauambukizi kabisa, hauambukizi, na hii ni kitu ambacho watu wengi hawajui. Hata mwenzetu ya Hajrat, kwa sababu yeye yake ni ya ngozi, discoid lupus erythematosus, uso wake umeharibika na kila kitu. Kwa hiyo huwa yeye amewahi kusema kwamba hata kwenye basi, amepanda basi, unakuta kuna mtu kama anaogopa hivi kukaa pembeni yake, anaanza kuwaelimisha kwamba huu ugonjwa hauambukizi, unajua, lakini sio kila mtu anayejua. Kwa hiyo tulianza hizi campaign zamani.
Unisaidie kidogo Madam Kilumanga, kuwa unainani karibia kidogo microphone kwa unatoka.
Okay.
Sauti hausikiki vizuri.
Okay, asante sana Justa.
Ndiyo, karibu.
Rita, unaona now confused.
Leo Yusta amekukaa. Tukimaliza hapa na kupiga fine.
Akialani because the second time nakuita Justa.
Ndiyo.
Jamani ni Rita Chiwalo.
Ndiyo.
Yes.
Karibu, karibu.
Asante sana. Kwa hiyo haambukizi kabisa kabisa. Sasa yeye kwa sababu ni wa ngozi unaonekana vile. Kwa hiyo unakuta hata watu kama wanataka kumtenga, especially akipanda kwenye mabasi, amesema several times kwamba mtu unamwona kabisa anakunani, anakuogopa kama utamwambukiza.
Anakuogopa.
Hauambukizi, na mpaka sasa hivi kinachosababisha hakijulikani, kama wanavyosema wazungu, cause is unknown, na scientist bado wanafanya research mpaka sasa hivi kutambua ni kitu gani kinachosababisha, na ni ugonjwa ambao hauna tiba. Na wengine wanahisi kwamba inawezekana kwamba ni hereditary. Hereditary ni wa kurithi.
Wa kurithi, yes.
Oh.
Na nilimuulizaga daktari ambaye ananiangalia nikienda kwenye matibabu ya check up kule kwenye lupus na nephrology clinic kwamba hapana, hapana, hii
Kwa hiyo hiyo ni hapa sasa nyumbani Tanzania.
Uingereza.
nikiwa kunaomba nisiumwe, maanake huku haujulikani.
Oh.
Na ndio maana
Mpaka leo.
Kwa hiyo ina maana hata wale specialist hawapo.
tunajaribu sana ku raise awareness kwa sababu kuna baadhi ya madaktari ambao kama Francis Furia, yeye ni daktari wa watoto na amesomea pia nephrology. Amechukua mwenyewe kufanya Juhudi kusoma ugonjwa na kujua. Kwa hiyo anauelezea vizuri kama tunavyoelezea sisi wenye wagonjwa.
Siku moja mje naye.
Tutakuja naye siku moja na mwingine, Dr. Abdi Mahamud.
Ndio.
Huyo ndo dokta wetu kabisa, kwa sababu hata alimuuguza Debra mpaka akafariki, na amemuuguza mwenzetu mwingine ambaye tuko naye hai bado tunaishi na ugonjwa, tunazidi kupambana, Sharifa amemuuguza, na ni yeye ambaye tukiwa na tatizo lolote Dr.
Oh. Oh. Mnamfuata.
Mnawasiliana naye.
Mahamud Abdi Mahamud ndo tunampigia simu yeye, tunamwambia leo najisikia hivi, ni tofauti kabisa, nifanyeje?
Mm.
Na kama unajipima blood pressure iko juu, pamoja na mwingine Dr.
Mm.
Hamza Hassan as well. Kama sijampata Dr. Mahmud, nampigia Dr. Hamza all the way Uingereza. Kwa hiyo anakuambia kama blood pressure iko hivi, basi ongezea amlodipine unywe, au zile madawa ambayo tutakuja baadaye, msho mtauliza kuhusu madawa.
Ndio. Mm. Ndio.
Madawa yake ni mengi sana, na mojawapo ni hydroxychloroquine ambayo pia ni jamii ya kutibu malaria au kukinga, na nyingine immunosuppressant, na nyingine ni prednisolone ambayo ni prednisolone ni steroids.
Mm. Mm.
Na hayo ni baadhi tu ya madawa, kwa sababu mimi nakunywa vidonge 14 kwa siku, kila siku, kila siku, my dear Rita.
Kila siku. Kila siku. Kwani ngoja tukirejea utatuambia ulishagusia kwamba ulianza kuugua lini?
Ai, amesema.
2007.
Amesema.
2007.
Yeah, kwa hiyo sasa hivi naishi na ugonjwa miaka 15 na naamini ni kwa sababu ya faith yangu na Mungu na isingekuwa hivyo nisingekuwepo hapa, kwa sababu kuna beautiful young ladies 24 years old kama Debra alivyofariki alikuwa 24.
Oh.
Debra alikuwa darasa moja na mtoto wangu Louis hapo Academic International walisoma wote, na alikufa kwenye age ya 24.
Mm. Oh. Ndio.
Na wengi tu, na yani unaweza ukawa mzima sasa hivi alafu next minute una collapse.
Unakuwa
Mm.
Mpaka sasa hivi wanapigana ma scientist kutafuta kinachosababisha na tiba, kwa sababu ni ugonjwa ambao hauna tiba. Kwa hiyo alivyofariki yule daktari bingwa wa Jakaya Kikwete Cardiac Institute, Dr.
Hmm.
Onesmo Zablon Mhewa, ndio tulifurahi for the first time tu hapa huu ugonjwa ulizungumziwa.
Ulizungumziwa, ndio.
Tukamwona kwenye press conference, Professor Janabi aliongea vizuri sana, ila kukawa kuna headlines ambazo za kupotosha kidogo. Tukaona magazeti yameandikwa ugonjwa mpya wa ajabu wa muua daktari bingwa, na wengine wao ugonjwa ambalo halina tiba sijui nini, yani mambo chungu mzima.
Mm.
Kwa hiyo mume wangu akampigia rafiki yake Professor Janabi akamwambia kwamba kwanza poleni sana, tumepata habari hizi za msiba, kwa sababu alikuwa ndo the only specialist in Tanzania, si mnajua serikali ilimsomesha kama miaka 15 hivi.
Ndio.
Ndio.
Mm.
Daktari bingwa wa moyo wa madawa ya usingizi, walikuwa wana operate hata mtoto wa miezi 2 na hawajapata kifo cha kwenye operating table.
Yeah.
Mm.
Yani kwa hiyo ni pigo kubwa sana la serikali. Tukafurahi wakati huo, tukajua okay, sasa tunaanza kusikika kwa sababu
Hivi ilikuwa ni mwaka gani huo ilipotokea kifo chake?
18,
2018.
2018.
2018.
Okay, sawa.
2018. Kwa hiyo ndo sasa akamwambia kwamba na mimi naishi na ugonjwa, na akamtumia picha ambayo kama imeangukia wakati wa kwenda check up, imeangukia hii May Lupus Awareness Month.
Mm.
Tukiwa kule tuna Lupus UK t-shirts, tunaenda kwenye makongamano yao, akamtumia zote hizo picha.
Mm.
Na hata hii Lupus TZ niliiga kule Lupus UK, ndio nikaiga Lupus TZ, na nimejifunza mengi sana kwao, lakini na wao pia huwa wanahitaji misaada.
Mm-hmm. Oh, good.
Tukiwa kule tunafanya fundraising za kuwasaidia Lupus UK kupata pesa.
Mm.
Wao wanawasaidia watu kwa maoni. Ukitaka kama una swali lolote kuhusu lupus unawapigia simu. Kuna madaktari masaa 24 wanakupa elimu na kukutuliza kwamba you are not the only one, na wanakuambia kuna vitongoji vingi ambavyo vina lupus support group yao ambao wote wako under the umbrella of Lupus UK.
Mm. Elimu. Mm. Watu wanaugua. Mm. Okay.
Wao hela zao zinakwenda tu kufund research ya kutafuta cure, na ukilipa paundi 10 kwa mwaka ambao is nothing kuwa member, Membership ambao sisi tutaanzisha membership, lakini bado
Mm. Ndio.
Mm.
Mtaanzisha hapa nyumbani, eh?
sasa hivi tutaanzisha kwa sababu sasa hivi we are legally registered Lupus TZ.
Okay. Oh.
Mwanzoni tulikuwa tunafanya awareness wenyewe, tuna hela zetu, lakini sasa hivi tuko legally registered NGO, tunaweza sasa hata kuomba misaada, donations hapa pa donations kwa mabenki nini nani, ambao ndio tumefanya tayari pia, kwa sababu tuna event inakuja tarehe 14.
Msaada kutoka nje, donors wakawa nani? Oh.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ulivyoongelewa tulifurahi sana ugonjwa.
Mm.
Ndio Profesa Janabi akamwambia mume wangu ataandaa press conference, na akamuuliza kwanza, je, nitakubali kuhojiwa? Kwa sababu ya kitu kimoja hapa, sio Tanzania, tunadhani Afrika yote hii stigma, ukijulikana kwamba una ugonjwa tena, unanyanyapaliwa tena ugonjwa ambao hauna tiba,
Una ugonjwa fulani unanyanyapaliwa.
Mm. Ndo kabisa.
na kama hivyo andikwa kwenye headlines zile
Ugonjwa wa
Ugonjwa wa
potofu,
ajabu.
ajabu.
ugonjwa mpya wa ajabu wa mua daktari bingwa. Tena tunayo magazeti mpaka sasa hivi kwa sababu tulisave. Sasa Profesa Janabi tunamshukuru sana, aka arrange press conference, mume wangu akamwambia, yani mke wangu anataka ku raise awareness. Kwa hiyo yeye hana tatizo, ataongea kabisa, sio nitakuwa mwazi kabisa kwa sababu nataka, nina uhakika kuna Watanzania wenzetu wengi wanao na wamekufa bila kupata diagnosis.
Atakuwa muwazi, sio kujificha ficha. Wanaumwa. Sasa tutarejea Madam Irene Kilumanga na uje tuambie sisi tutaisha, Mungu wangu.
Ndio tunaomba
Tutakufa. Tutarudi kuzungumzia hapo, na tukirudi tuliwaambia pia Yusta alimtambulisha Lloyd Leslie, huyu ni katibu mtendaji wa ITA taasisi ya Lupus Tanzania, naye atakuja azungumze kidogo.
Tupo na
Mimi ndo kwa mara ya kwanza kusema za ukweli na usikia.
yani ni wengi.
Yani sijui.
2018 tulidhani tumeanza ku raise awareness, lakini tumegundua hapana, bado
bado watu hawana
Haija, yani sijui.
awareness is badly
ufahamu kabisa.
Tena mimi wakati Yusta ananiambia kuhusu lupus nikajua labda ni sijui ni kiroboto, sijui ni kunguni.
needed. I know, especially na hilo jina wala bado, labda itawekwa kwenye kamusi ya Kiswahili next year labda, Rita.
Yani nikajua basi ni kimdudu labda kiroboto, kwamba tukifanya fumigation anaweza tukamuua.
Akaondoka.
Yani
Kabisa Rita, you are not the only one.
Mungu wangu.
Watu wengi hawajui.
Ni wengi sana, ni wengi sana.
Na hivi hatuna utaratibu wa kupima afya zetu yeui.
Ah, ndio mtihani kabisa.
Na vipimo havipo, we will come to that. Vipimo hapa hamna.
Haya, tutarejea jamani, endelea kuwa nasi. Tuko na Madam Irene Kilumanga, ni mke wa Balozi Kilumanga ambaye pia ni mwanzilishi wa taasisi ya Lupus Tanzania. Tuko na Lloyd Leslie, tunazungumza juu ya huu ugonjwa wa lupus ili kukujengea ufahamu kwamba upo huu ugonjwa,
Ufahamu. Na ukiona hizo, yani kama alivyoeleza Madam Kilumanga kwamba dalili zake ni kama tu za magonjwa mengine.
dalili magonjwa mengine. Mungu wangu jamani.
Mhm.
Imejificha kama malaria hivi, viungo vinakuuma, homa.
Ndio. Mm.
Tutarudi tuongee zaidi,
Okay, Rita.
tusindikiza kwenye mazungumzo yetu.
Na tunaendelea na kama ambavyo tulikwambia kwamba tupo na Madam Irene Kilumanga ambaye ni mwanzilishi wa taasisi ya Lupus Tanzania na Mr. Lloyd Leslie ambaye yeye ni katibu mtendaji wa taasisi ya Lupus Tanzania. Tofauti na kuwa katibu mtendaji, yeye tunapozungumzia ugonjwa wa lupus, mdogo wake ama dada yake sasa hivi ameshatangulia mbele za haki kutokana na ugonjwa huu wa lupus.
Mbele za haki.
Walimuuguza. Sasa atatuambia kwamba walimuuguza kwa kipindi gani, lakini baada ya kugundulika na hilo tatizo, hali ilikuwaje kwenye familia na yeye amepata experience gani wakati wa kumuuguza dada yake. Karibu sana Mr. Lloyd Leslie.
Asante sana Yusta, asante sana Rita. Nashukuru kuwa katika kipindi hichi cha leo asubuhi.
Mnatusaidia kwa kweli.
Yeah.
Na nyinyi pia mnatusaidia kupaza sauti, Rita.
Ya, ni kweli, ndio.
Kama ulivyonitambulisha, mimi ni katibu mtendaji wa Lupus TZ Organization ambayo ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo imejikita katika
Kujenga uelewa huu.
kujenga uelewa kuhusu ugonjwa wa lupus.
Sawa sawa.
Na lupus ni ugonjwa ambao uko kwenye kikundi ambacho wanasema ni ugonjwa hadimu. Ingawa bado utafiti juu ya ugonjwa au kujua ni watu wangapi duniani wanao au Tanzania wanao bado ni mdogo sana.
Hakuna takwimu.
Takwimu bado unaweza kusema zipo Tanzania au ni chache sana, bado hajaweza kuzitambua ni kiasi gani Watanzania wanaweza wakawa labda wanajadiliana na ugonjwa wa lupus.
Ndio.
Na lupus ni ugonjwa ambao kinga ya mwili badala ya kukusaidia inakuwa sasa
Na nakushambulia.
Inakushambulia.
inakushambulia, na inakuwa
Naam.
Ndio.
inashambulia sana sana viungo vya muhimu kama
Figo, ini, moyo.
figo, ngozi, Ini, moyo, mapafu. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao kwanza kutambua ni changamoto.
Mm.
Mm.
Na pia kingine pia duniani bado hawajajua chanzo chake, hawajajua tiba yake,
Mm.
Mm.
hawajajua idadi kiasi gani, na mpaka sasa hivi takwimu zinasema huu ni ugonjwa ambao duniani ni kama watu milioni 5 wanao.
Mm.
Lakini hiyo ni kwa sababu hizi takwimu katika nchi tofauti bado
Hazijatoka.
Hazijafanyika.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Tanzania tunaweza tukaanza zoezi la kuuliza kwanza ni watu wangapi wanaishi na lupus.
Mm. Ndio.
Duniani tunaweza kupata takwimu za nchi tofauti, lakini sisi hapa nyumbani lazima tujiulize wangapi wanaishi na lupus.
Mm.
Sasa kwa hapa nyumbani tutajuaje hili hali vipimo havipatikaniki hapa?
Hamna.
Ndio.
Mm.
Sasa kwa hapa nyumbani tunabidi tuanze kwanza mazungumzo juu ya ugonjwa. Na hatuwezi tukanyosha vidole tukasema labda wizara
Mm. Mm.
haijafanya jitihada juu ya ugonjwa, au kusema labda madaktari hawajasoma tosha kuelewa ugonjwa. Kiukweli mashirika ya afya mfano labda Jubilee Insurance na wengine nao, unajikuta kwa ufahamu upo lakini sio mkubwa.
Mm.
Mm.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tumeanzisha hii taasisi.
Kwa ajili ya kupiga kelele.
Ndio.
Mm. Hivi kwa kesi ya Deborah ilikuwaje?
Debra.
Mm.
Debra. Hivi
Deborah pia actually ni jina ambao walikuwa wanatumiwa pia.
Debora, eh.
Yeye alikuwa anaandika Debra, lakini Deborah pia umepatia.
ni Deborah, sema ni unajua
Ndio.
Mimi na dada yangu anaitwa Debora.
unaweka lakini ni Debra, tunaweka swag kidogo.
Debora Lima. Mm, kabisa.
Debra au Deborah Leslie alikuwa mtoto katika familia ya Bwana Leslie Mambo na Rosemary Taylor Leslie ambao pia nao wametangulia mbele ya haki.
Mm.
Mimi na mdogo wangu tulikuwa tunafuatana, mimi nikiwa mkubwa na ndugu zangu wengine wawili,
Okay.
watatu, akisha samahani, tuongezee watano.
Ndio. Ndio.
Debra alikuwa ni jasiri, alikuwa ni mtu ambao kusema kweli siwezi kumuelezea ndani ya muda huu niliopewa,
Mm.
Mpambanaji.
lakini alikuwa ni mpambanaji na alikuwa pia akisomea mambo haya ya media, mass communication na PR.
Mm. Oh.
Kwa hiyo isingekuwa ugonjwa tungejikuta labda na yeye yuko hapa.
Mm.
Yumkini
Sawa sawa.
Kabisa,
Sawa
ndo angekuwa
kabisa.
sawa.
mtangazaji na yeye East Africa
Kabisa.
Sawa sawa.
Radio.
Mm.
Na kiukweli mimi kuingia katika kupambana dhidi ya ugonjwa ni kwa sababu ya kutaka kuwa na sauti kwa ajili ya marehemu dadangu.
Mm. Oh yeah.
Kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo dadangu alisoma nje na wote tulikuwa tunasoma nchi moja, shule moja, na kipindi hicho cha kusoma nje tuliishi maisha kama kawaida tu,
Mm.
labda akiumwa kidogo aende hospitali, hakuwa mna kitu kigeni.
Ndio.
Lakini kipindi cha 2012 sisi hapa tulikuwa tushamaliza shule, akawa sasa yeye amebaki mwenyewe kule nje.
Mm.
Kwa hiyo sisi tukawa tumerudi nyumbani, tunaendelea, tunapambana hapa, tunafanya kazi, tunamhudumia vitu vyake vidogo, allowance na vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini sasa tukaanza kuona mabadiliko kidogo. Tukaanza kuona sasa mdogo wetu anakuwa anatuambia zaidi, anakuwa anaumwa, labda anakuwa anachoka, au saa nyingine labda anasikia joints zinamuuma.
Mm. Yeah.
Zinamuuma ndio.
Mm.
Kwa hiyo sisi tukawa tunasema bwana, kimebadilika kitu gani? Labda unahitaji labda ufanye mazoezi kidogo, au labda unahitaji ule vizuri. Unajua sisi kaka zako tuvekuepo,
Mm.
Mlikuwa mnamsimamia.
labda unabidi uanze kufanya hivyo. Kwa hiyo ikawa ni mazungumzo yale ya kawaida tu, bwana jihudumie au jitunze.
Mm.
Najua uko mwenyewe, sisi huku tunajitahidi, kwa hiyo unahitaji afya yako uilinde.
Iwe imara.
Mm.
Lakini sasa tukawa tunaona sasa malalamiko yanazidi, na pia ingawa alikuwa pia na bima ya afya ya shule, lakini kaona sasa tunaanza pia kutuma hela za matibabu zaidi, kwa
Ndio.
Zaidi.
Za ziada.
sababu sasa sio vitu vyote ile bima
Inaweza kukava.
Inakava.
Inakidhi.
ina cover.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo hiyo swala lilianza, tukabidi sasa tuanze kidogo tuliangalie tofauti nini anakabiliana nacho. Kwa hiyo tukasema bwana, Hebu urudi kwanza nyumbani tukuone. Kwa akarudi nyumbani, kiukweli afya yake ilikuwa hiyo, amerudi I think ilikuwa ni 2015.
2000 na ngapi hiyo sasa? 16. Mm.
Akarudi hapa tukamwangalia,
Oh, 16 ndo alirudi shule tena.
Mm.
tukaona sasa mbona sasa huko hivi, yani ukiangalia yani rangi tu yenyewe unajua kuna ile mtu akiumwa unamwona ni okay ana weupe lakini sio ule weupe wa kawaida.
Mm.
Sawa sawa.
Yeah.
Unaona kama vile kapungukiwa labda damu au vitu kama hivyo. Kwa akasema inaweza labda kwa sababu ya
Mm.
Ya
mazingira ya kule nini, akasema tumwangalie tumchunguze. So hapo kuja nyumbani kweli tukaanza, akawa anapata anapumzika, pia akizungukwa na familia ile, pia kuna ile una kidogo unajisikia vizuri.
Unajisikia vizuri.
Kwa hiyo akapata ile support.
Mm.
Akakaa hapa karibia mwaka, kwa sababu tulisema hatuwezi kurudisha shule bila kujua tatizo ni nini.
Afya yako
Kwa hiyo hapa akaendelea hivi, akafanya tu check up kidogo na nini, afya yake ikawa kidogo
ahueni. Mm.
Basi akasema bwana, mimi nataka nirudi tena shule niendelee na masomo.
Shuleni.
Amalizie.
Mm.
Kwa hiyo akarudi tena shule na akaendelea na masomo yake. Lakini baada ya muda kidogo tena tukajikuta anaenda tena hospitali.
Ikaanza.
Kule kuna hospitali moja inaitwa Sunway Medical Center, ndio alikuwa anaenda kule. Kwa hiyo akaenda kule sasa katika kuchekiwa na katika
Akiwa sasa Malaysia.
akiwa Malaysia, na kutaka kujaribu kuelewa nini tatizo.
Mm. Mm.
Akajikuta sasa kuna vipimo tofauti anafanyiwa na madaktari wa kule, ambao mwanzoni wakaja wakamdiagnose wakasema labda anaweza kuwa na ugonjwa unaitwa
Ndio.
Rheumatoid
Rheumatoid.
rheumatitis,
arthritis.
Yeah.
Mm.
rheumatism. Umeona kama nimekosea naomba mnielewe.
Haujakosea, uko sawa.
Mm.
Yeah, kwa hiyo sasa unakuwa kidogo unasikia na maumivu ya
Kwenye viungo,
Kwenye
joints kwenye viungo
yes.
joints.
na nini. Kwa hiyo ikawa inaendelea hivyo, afanya check up na nini.
Mm. Se.
Baadaye daktari yake akasema hebu tuangalie zaidi, kwa sababu sasa wanaangalia zile medical records zako, unavyojielezea changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye wakaja nadhani walifanya pia mpaka biopsy ya kwenye nanili, kwenye wanasema hizi kidney,
Kwenye uti wa mgongo.
Kidneys.
Kifigo.
Very
Mm.
figo, yeah, ili
painful procedure.
Se.
kucheki, kwa sababu nao kwa malalamiko kidogo na nini. Yeah, lakini katika kujadili na pia kujaribu kufuatilia, tukasema hili swala sasa tulichukue serious.
Mm.
Hili swala ni kwamba sasa huyu sio Debra yule ambaye alienda shule.
Mm.
Na kwa sasa hivi tukasema tuangalie sasa zaidi anasema nini.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa tunafuatilia ule utaratibu tunaopewa na kila kitu. Kwa hiyo ikafika point sasa madaktari kule wakathibitisha, wakatoa diagnosis kuwa ana
Mm.
Ana lupus.
lupus.
Yo.
Sasa sisi tumeambiwa hivyo, hatuelewi sasa.
Hamjui.
Haujui ni nini?
Okay, ana lupus sawa,
Kwa sababu
Mm.
lakini mtu katika familia ambayo alielewa ilikuwa ni marehemu mama yangu, kwa sababu ana rafiki yake wa karibu, dada yake alifariki na ugonjwa.
Mm. Na huo ugonjwa.
Na ugonjwa 90% ina affect wanawake.
Oh. He.
Yeah, wanaume
Tena.
Ndio.
ni 10% tu.
Na kweli hata ukiangalia, kwa sababu hata tukirudi nakumbuka kwenye ile press ambayo tuliifanya
Press conference. Mm.
Press conference, yeah.
2018, yule daktari ambaye pia alikuwa yupo Moi ni mwanamke.
Yes.
Na wengi visa, yani ukiangalia kesi nyingi unaona ni wanawake ndio ambao wako kwenye
Mm.
Oh yes, dada
hatari zaidi.
Sawa.
Constancia Lima ambaye ni afisa utawala taasisi ya mifupa Moi.
Yes, dada Constancia wa pale Mifupa Moi. Yes.
Msikilizaji, tutarejea tupate ujumbe kidogo. Tuje tena. Inabidi some 2 hours.
Nadhani tuje tena.
Yeah, itabidi.
We need more, yeah. Kwa sababu there is a lot of information that we
Itabidi. Ndio.
Sasa nianze mimi
need to get out there.
Mm.
ama
No, tulikuwa tunadumbukizia kidogo. Sasa turudi kwako Yusta.
mimi nataka wa ile kampeni yetu ya Mama la Mama kwa mwaka 2022, kama utakumbuka, katika kusherehekea ile siku ya mama duniani ambayo itakuwa ni Mei 8, EastAfricaRadio na East Africa TV tumeandaa ile kampeni ya Mama la Mama, na huu mwaka ni mara ya pili tunafanya, na tukwambie tu kwamba kampeni ya Mama la Mama imepewa nguvu na DSTV Tanzania, UTT Amis, Poa Supermarket pamoja na Atsoko.
Jamani, mshindi mama la mama. Mm.
Sasa yule mshindi jamani amepatikana na ni Happiness Castro.
Ladies and gentlemen, Agnes.
Happiness Castro yeye alimpendekeza mama yake na aliandika hivi, Anasema nina kila sababu ya kumpendekeza mama yangu mzazi kuwa mama la mama kwa mengi anayoyapitia.
Oh. Jamani.
Kwanza, ni mwanamke, ni mvumilivu sana katika ndoa yake, amepitia mengi ukiwemo unyanyasaji wa kijinsia, kupigwa, kulazwa kwenye banda la mbuzi, kunyolewa nywele na kisu. Amejitahidi kuvuka katika hayo. Mbili, mama bora wa familia, anajitahidi kutujenga watoto wake hasa wa kike kuridhika na hali yetu ya kimaskini na kile kinachopatikana ili tusijiingize kwenye makundi mabaya, uuni, wizi pamoja na tamaa.
Yani kuna wanaume maabusive.
Tatu, ni mpambanaji, anajitahidi kutupambania sana japo ni familia ya kimaskini ambayo uwezo wa chakula, kulala na mavazi ni shida, lakini kwa kile anachokipata kutugawia mama yangu anashinda kwenye mashamba ya watu asubuhi hadi jioni kuchuma mafungu ya mboga ambayo analipwa shilingi 1000. Anasema naumia sana, jua mvua vyote vya kwake, hivyo ni kutuangaikia wanaye. Nakumbuka siku moja mdogo wangu aliumwa na hakuwa na hela ya kumpeleka hospitali, hivyo aliweza kuweka rehani kitenge chake kwa mtu ili apewe hela ya kuweza kumtibia mwanaye, na kwa sasa mdogo wangu amefaulu kwenda shule form 5, lakini hatuna uwezo wa kumpeleka shule, hivyo mama anajitahidi kupambana kwa kila hali ili asomeshwe.
Oh.
Anasema ili amsomeshe mdogo wake, na tayari ameuza nusu ya sehemu anayokaa ili asomeshwe, hivyo ana kila sababu ya kumpendekeza mama huyu. Anaamini anastahili kuwa mama la mama na kupata zawadi kama pesa zitakazomkizi kupata mtaji na kujikwamua na uchumi na kumsomesha kwa urahisi.
Jamani.
Anaitwa Happiness, ambaye mama yake ndiye mshindi wa mama la mama 2022.
Jamani, hicho kigelegele kimepigwa na Madam Irene Kilumanga.
Kimetoka na Madam Irene.
You are good.
Kwa hiyo jamani, kesho, kwa hiyo watu wakae tayari, atakabidhiwa zawadi zake kutoka DStv Tanzania,
Oh, thank you, Rita.
Jamani.
UTT Amis, Poa Supermarket pamoja na Atsoko.
Na at Soko. Thank you so much.
Sasa mimi sitaki kumaliza muda sana kwa sababu pia dakika zilizosalia ni chache, na sasa jamani, Lloyd Leslie mimi nadhani ameelezea ile hali ilivyokuwa wakati wa kumuuguza.
Yani, sijui tunamalizaje. Yeah.
Nadhani sasa kwenye kumaliza tumalize na Madam Irene Kilumanga.
Irene, yes.
Alafu itabidi tutafute siku nyingine tuzungumze mengi kwa sababu naamini watu walikuwa wanatamani kusikia hata baadhi ya dalili ili ajione kwamba je,
Tunafanya nini? Yeah.
Kabisa.
yeye ni miongoni mwa hao ambao wako kwenye huo mkondo.
Nyie.
Hebu twende kwa haraka hapa katika kumalizia Madam Irene.
Ama la.
Okay, sasa ngoja ni summarize tu kwa sababu ni mambo mengi ya kusema lakini hatuna muda.
Ni kweli.
Dalili zake zimejificha kama za magonjwa mengine. Unaweza kufikiria kwamba ni malaria, viungo kuuma sana, temperature. Halafu huu ugonjwa uko kama kansa. Unaweza kwenda in remission, kwa Kiswahili tuseme kwa mapumziko, kama vile kansa inaenda kwenye remission.
Ndio.
Halafu anything can trigger it, unarudi. Kwa hiyo ndio maana hata kama ukiwa umepoa uko in remission, unatakiwa bado unaendelea kunywa dawa zako vile vile na kwenda checkups.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu serikali kama inaweza kaangalia kwa ukaribu sasa hivi, na kwa sababu sisi tuko legally registered sasa hivi Lupus TZ, na tunashirikiana na mwenzetu Hajrat Muhammad ali register ya kwake inaitwa LASFI, na alituambia alikuwa na wagonjwa 11.
Ndio.
This is another story. Huyo mwenzetu Hajrat mwenye discoid lupus erythematosus alikuwa na wagonjwa 11 baada ya kusajili chama chake, lakini wamefariki wote, na mmoja alikuwa ni wa Dodoma, alikuwa polisi Dodoma.
Ndio. Atakuja na yeye siku moja. Sawa. Oh. Se.
Kwa hiyo chama chake kipo lakini hayuko active, ndio maana ameungana na sisi. Kwa hiyo LASFI na Lupus TZ ni kitu kimoja ku raise awareness.
Sawa, kuunganisha nguvu.
Serikali kama inaweza kutusaidia sasa hivi tunataka, manake vipimo hakuna, madaktari wetu wanatakiwa wawe trained, aidha kwenda nje au kuja hapa.
Sawa.
Wataalamu tusave hela za serikali waje hapa kwa train, na pia tupate vipimo vya kupima lupus, upate double stranded DNA hakuna Tanzania, hakuna.
Ndio, sawa.
Kwa hiyo kusudi wenzetu wawe wanapimwa hapa hapa, na kwa sababu sasa hivi wakati ule 2018 tuliambiwa wanatoa damu 2018 Muhimbili, alafu inapelekwa
Sekunde 30 zimebaki.
India.
Nje.
India na inachukua kama siku 14 tuliambiwa kurudi.
Wiki 2 mpaka 3. Wiki 2 mpaka 3, yes.
Kumbe wanaokwenda private ndio faster, kama sijui TMJ au Regency inapelekwa South Africa.
Inakuwa TMJ inakuwa siku 7.
Yes, 5 to 7 days.
Yeah. To 7 days.
You are right, Yusta.
Yeah. Nilifanya na ni gharama of course.
Na gharama. Sasa katika sisi kwa sababu tuko legally registered sasa hivi ndo tuna fursa kuweza kuandika barua na kuomba donations na nini. Tunataka tuanzishe kitengo cha kuweza watu ambao wanaweza wakaja kupimwa, tupate kipimo.
Ndio.
Wananchi wenzetu waweze kuja kupimwa na wakijulikana, then unajua a way forward.
Sawa, asante sana, tunakushukuru.
Ya kuzungumza ni mengi sana, Rita, itabidi tufanye hivyo.
Tutapata nafasi wiki ijayo, make sure basi you come again jamani.
Yes.
Lloyd, wiki ijayo basi njoni tena jamani, we need you. Kuanzia saa 4 asubuhi pale tunaongea mpaka 5 kamili.
Thank you so